Lazima mjadala uwe kuna hakim mwenye nguvu. Si masala ya ujanja ujanja, sijui mwenyekiti wa huku, huyu mwenyekiti wa huku. Mara mwenyekiti asema, mwenyekiti wa huku asema, mwisho mijadala yote ina mzozo tu. Sasa kama wewe utaona Sheikh Muharram Mziwanda yupo hakim mwenye ilmu, mwenye power ya kukuzuia wewe ukifanya ubishi, au mimi ya kukuzuia wewe kama endapo umeambiwa sema ndio au hapana, ukaleta maelezo, akwambia umeambiwa useme ndio au hapana, umeambiwa utoe dalili, toa dalili, utaki maneno. Kama unaye hakimu huyo utakayemweka katika mdahalo huo. Twende zetu. Hoja ngapi? Nini sharti ya ngapi hiyo? Ya tano. Mimi naomba niweke hapo kwenye masharti. Alafu kuna adabu 16 za mdahalo, muda utoshi tena. Yaani hizi ni sharti. Sasa adabu za mimi na yeye, yani wale wanaojadiliana tu, ni adabu gani watakuwa wajifunge nazo. Zikikosekana hakuna mdahalo. Zipo 10 na ngapi mmesema? Haya, tuairishe dirisha wasemaje? Mimi lengo langu lilikuwa namjibu huyu bwana. Zikitimia hizo adabu, hizi sharti zikipatikana na hizi adabu walizoda wanachuoni, huo mdahalo huo ndio mdahalo wa kisheria, si mambo ya ushabiki tu vijana kwenye mtandao. Namba ushapewa. Wanaume waongea barazani, nyinyi washabiki hamjui dini. Nyinyi washabiki hamjui dini. Na sisi hatuwezi kuwafuata nyinyi mambumbumbu. Sisi twajua mjadala, munadhara wa kielimu wa kisheria watakiwa uwe na sharti gani. Na hizo za kukosekana kila siku ni ujanja ujanja. Tumeona hapo Tanga. Mtu mara hivi hapa majazi, hivi majazi wazunguka tu. Sitaki ujanja ujanja huo. Sitaki ujanja. Kama yeye anaofanya ujanja kwenye mambo mengi,